Huu ndiye ule mti, mti mtoa roho, mti unaonikumbusha uchungu uliopita mwaka mmoja nyuma. Kwa kweli mti huu nauchukia, ila siwezi kuukata, maana nitakuwa naharibu mazingira. Acha nikurudishe nyuma kidogo, nikusimulie ni nini hasa kisa kilichofanya nichukie huu mti. Abduli, kijana mtulivu, kijana mtiifu na pia kijana mtanashati. Baada ya kumaliza kidato cha 4, basi Abduli alikuwa nyumbani akisubiri majibu yatoke. Na kama ilivyo kawaida kwa kijana aliyebalehe, basi Abduli alikutana na kipusa mmoja alikuwa karibu na kwao. Kwa kina Abduli na kwa kina mrembo ambaye ni Salma ni kama umbali wa nusu kilomita tu. Mahusiano yalianza polepole, si unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Uhusiano kati yao ukazidi kukomaa kiasi cha kwamba hakuna mtu angeweza kuwashauri. Mtaani Abduli alishauriwa ajichunge sana kwa kuwa Salma bado ni mwanafunzi na kibaya zaidi hana kitambulisho. Ila Abduli maneno yaliingia kwenye sikio la kulia na kutoka na la kushoto, asijue anauchochea moto ambao utamshinda kuuzima. Siku zikaenda na miezi ikapita. Alhamisi asubuhi na mapema, kila redio ujumbe ulikuwa ni kuwa majibu ya kidato cha 4 ndiyo yanatoka. Watu wote kijijini walikuwa wamemtegemea sana Abduli na wote walikuwa kingojea majibu yake, kwani yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumaliza kidato cha 4 kwenye kitongoji chao. Mambo yalienda ndivyo sivyo, majibu hayakuwa kama walivyokuwa wakitarajia. Kwa kifupi, Abduli alifeli. Habari za majibu Abduli zilisambaa kama moto jangwani. Aibu ikamvaa Abduli, akasita kwenda tena mitaani. Kichuna wake Salma akamwandikia barua kwamba wapatane ili waongee, kwa sababu Abduli ilikuwa ni nadra sana kupatikana baada ya majibu kutoka. Habari alizopewa na Salma zilizidi kumchanganya na kumfanya kuwa na mawazo sana, kwani Salma alikuwa mjamzito. Abduli alitaka Salma atoe ujauzito ule, ila Salma kwa alivyokuwa mjasiri alikataa katakata kufanya kitendo cha kinyama kama hicho. Abduli alikuwa kwenye mawazo, shida mbili kwa pamoja. Kila mtu mtaani alimnyoshea kidole na hata wazazi wengine wakakataza watoto wao kujumuika naye. Msongo wa mawazo ulimpata Abduli, chakula hali na hata maji hanywi. Nyumbani wazazi wanamlaumu kila siku kwa kuuza ng'ombe ili kupeleka ng'ombe mwingine shule eti. Abduli hakuwa na cha kufanya, maana hakuna aliyemuunga mkono hata mmoja. Polisi wakaanza kumtafuta, kisa amempa ujauzito Salma na alikuwa bado ni mwanafunzi. Abduli hakujua cha kufanya, ikabidi atoroke nyumbani, na siku ya mwisho kuonekana alipatwa amejitia kitanzi juu ya mti huu. Chini kuna kijitabu na kalamu, nyasi zikipeperushwa na upepo uliokuwa ukipiga kwa mbali, na juu alikuwa ni Abduli, hapumui tena. Na ilaumu jamii kwa kukosa kumshauri Abduli na kumnyoshia kidole cha lawama badala ya kumpa mwelekeo. Pengine Abduli angepata mshauri, basi hangejitia kitanzi.